Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wama faqada almaduna mithla Muhammadin wala mithluhu hatta alqiyamati yufqadu. Nabiyun atana ba'da ya'sin wa fatratin min ar-rusuli wal awthanu fil ardi tu'badu. Faamsa sirajan mustaniran wa hadiya yaluhu kama laha as-saqilu al-muhannadu. Faandharana naran wa bashara jannatan wa 'allamana al-islama fallaha nahmadu. Lakal khalqu wan na'ma'u wal amru kulluhu fa iyyaka nastahdi wa iyyaka na'budu. Ta'alaita rabban nasi min qawli man da'a siwaka ilahan anta a'la wa amjadu. Wa ba'd, ndugu tuliohudhuria katika maulidi haya, kama yalivyosemwa tokea yaasisiwe ni miaka 34 sasa, umri wa watu wenye familia zao, tukiongozwa na viongozi wetu wa kiserikali akiwemo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mjini Magharibi Mheshimiwa Idris. Mwenyezi Mungu ampe afya njema na muimarishe katika kazi ya kujenga taifa letu. Lakini na viongozi wetu wa dini, mashehe mbalimbali, akiwemo sahiba wangu Sheikh Samiri, mkono wa kulia wa Mheshimiwa Mufti. Mungu naye ampe afya njema na amfungue katika kutusaidia katika mambo ya dini yetu. Unaposema neno maulidi lina falsafa nyingi. Kuna mahala maneno yatazame kwenye maana yake na kuna mahala maneno yatazame kwenye falsafa zake. Lakini kuna wakati maneno acha maana, acha falsafa, safiri tafuta siri zake. Lakini kila jambo ukitaka kuishi na maana, kuna mahala pengine huwezi kufahamu kwa maana. Tafuta siri ya jambo ama tafuta falsafa za jambo. Asante. Sasa maulidi, katika falsafa za maulidi, ukilisema neno maulidi, tafsiri yake kwanza kabisa umeuzungumza Uislamu. Maulidi ni Uislamu, na tunaposema Uislamu tafsiri yake twamzungumza kwa zama zetu Bwana Mtume Muhammad. Kila zama Uislamu unamtafsiri kiongozi. Kuna wakati tunaposema Uislamu ulikuwa unamtafsiri Nabii Ibrahim, kwa sababu yeye ndio aliyeubeba kuwapelekea watu. Na kuna wakati watu wakisema Uislamu ilikuwa unamtafsiri Mtume Yusuf kwa wakati wake. Na hivyo hivyo kwa zama tulizokuwa nazo, tukisema maulidi maana yake twauzungumza Uislamu, na tukisema Uislamu maana yake anatangazwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hakuna kisicho na maana. Hata mpuuzi naye ana maana kwa wapuuzi wenzie, watamkumbuka, watamsifu kwa upuuzi wake. Dunia Inayo siku ya ukimwi duniani, ina siku ya wanawake duniani, ina siku ya wapendanao, ina siku ya wajinga. Dunia hii itakuwa ni ajabu watu wasitafute siku ya kumweleza kihistoria yule aliyekuja kuukomboa ulimwengu, Bwana Mtume Muhammad. Mkeo ana siku, eti ukimwi una siku, Bwana Mtume asiwe na siku? Haiwezekani. Nani aliyekujulisha kwamba ukienda msalani usitoke kimya kimya, weka mambo sawa sawa? Tena kuna mkono maalum wa kurekebishia mipango, sio wowote. Nani aliyekuelekeza kuwa kwenye kula anza kunawa na ukimaliza nawa? Kwani wewe na simba nani anatisha katika jamii mitaani? Simba anatisha, chui anatisha, tembo anatisha, lakini wewe kwa nafasi yako ukaambiwa ukitaka kula nawa, ukimaliza kula nawa, ukienda msalani ukimaliza mambo yako jisafishe, nguo huo unabadilisha na kufua. Tokea alipoumbwa simba hana siku aliyofua manyoya yake. Mimi nimetoka Dar es Salaam, nimeletwa kwa boti, lakini simba atatoka hapa kwenda aendako, hana toroli, hana bodaboda, hana gari. We mheshimiwa, haya yote ni ofa kwa ujio wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hasifiwi, hatajwi, wala watu hawatoe vyao eti kwa sababu ni Mwarabu, eti ni kwa sababu jina lake aitwa Muhammad. Yapo mambo yanayowashawishi watu wavunje mambo yao kwa ajili yake, watoe vyao kwa ajili yake. Tosheka kwenye hadhara hii na aya moja tu katika Ali Imran 159 ikutoshe, nenda nayo kumweleza Bwana Mtume Muhammad. Ali Imran 159 inatuhusu sisi, inawahusu na viongozi wa kopi na kupesti hapa. 159 Ali Imran sura ya 3, fabima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta faddan ghalidhal qalbi lamfaddu min hawlika fa'fu anhum wastaghfir lahum washawirhum fil amri wa idha azamta fatawakkal ala Allah inna Allaha yuhibbul mutawakkilin. Hiyo ndio Qur'ani, la raiba fi. Qur'ani ambayo haijawahi kupuuzia yaliyotokea. Qur'ani imemtaja mpaka mbwa. Anaambiwa Bwana Mtume Muhammad, likiwa ni tangazo kwetu, fabima rahmatin min Allah, basi kwa sababu tu ya mapenzi makubwa, huruma mkubwa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wewe Nabii Muhammad linta lahum, uliamua kwa maksudi kujishusha. Lahum, wataalamu wanasema somo zima lipo kwenye lamu hapo, kwenye kipande hiki somo zima lipo kwenye lamu hiyo. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anaonesha utofauti wake yeye na watawala wengine, za isipokuwa wale ambao watakuwa tayari kukopi na kupesti kutoka kwake Bwana Mtume Muhammad. Lahum, Mtume hakujishusha, Mtume hakujiweka kuwa mtu wa kawaida kwa sababu yake, kwa sababu yetu. Lahum, alijishusha Bwana Mtume kwa sababu ya watu, kwa sababu ya hao uliowaendea. Hapa unaanza mume, unaanza kwako wewe. Mume ni kiongozi kwenye familia, Umejishusha kwa ajili ya mapenzi ya mkeo. Kiongozi, anza kusoma hapa, acha kuwa mbabe hata kwa mkeo. Wewe mlinzi wa mageteni pale uwanja wa Amani, unataka kuleta ubabe mpaka kwa mkeo? Nguvu kule, watu wasiingie bure, sio nyumbani. Jishushe, linta lahum, lamu hiyo. Mtume alijishusha kwa ajili yetu, sisi twajishusha kwa ajili ya watu wetu. Wewe mwalimu wa madrasa umejishusha kwa ajili ya wanafunzi wako, au wakikuona unakuja wanahisi chui anaingia darasani, ucheki na mtu, uso umekuwa kama goti lilosagika. Hapana, linta lahum. Huyo ndio Mtume Muhammad. Walau kunta fadhan, sijui mtume lugha gani sijui. Mwenyezi Mungu anamwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, laiti weye ungalikuwa mtu msusuwavu, mbabe mbabe. Kajishusha. Hakuwa msusuwavu wa nafsi, hakuwa mbabe mbabe, hakuwa katili katili. Maana yake kiongozi akiwa katili katili, shida kwenye watu wake. Walau kunta fadhan, laiti weye Muhammad ungalikuwa mbabe mbabe, katili katili, tena ghalidhal qalbi, dhaifu wa moyo. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam chake alikuwa anakula na watu wake, kwake alikuwa anakaa na watu wake, kwa sababu lam yakun ghalidhu alqalbi, hakuwa dhaifu wa nafsi. Imamu wewe upoje na watu wako? Au zikija nyama kutoka Maka, basi ng'ombe wa mbuzi watano, wawili unaweka nyumbani, watatu wagawane watu 200. Wewe peke yako unachukua wawili, wenzio wengi wagawane wawili. Huu ni udhaifu. Bwana Mtume hakuwa hivyo. Walau kunta fadhan ghalidha alqalbi, nini kingetokea? Lanfadhu min haulika, wangalitawanyika wote, wangalikukimbia wote, wangekuacha wewe man alone. Ni ishara tunasomeshwa kwa kiongozi huyu, tuweni hivi tukaishi na jamii zetu. Rasulullah alipewa kila aina majina mabaya, alitukanwa, alikashifiwa, alipigwa mawe, alimwagiwa michanga, alifanyiwa, alifanyiwa, alifanyiwa. Mwisho wa siku kuonesha yeye kaja kwa ajili yetu, lintalahum, alinyanyua mikono akasema, Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Ewe Mwenyezi Mungu, wasaidie watu wangu, waongoze hawa watu wangu, pamoja na mabaya wanayonifanyia, matusi wanayonitupia. Tafsiri yake hawa hawajui thamani yangu. Fa innahum la ya'lamuna hadhi wa nasibi ladaihim, hawajui nafasi yangu kwao, mimi ni nani kwao na thamani gani kwao, hawajui. Ukiwa mkuu wa mkoa usije ukadhani watu wote watakupenda. Atatokea mtu hana sababu kamwe, atakutukana, atakukashifu. Wewe cheka, muombe Mungu msaidie atambue. Ukiwa waziri, ukiwa rais, ukiwa shehe, ukiwa mwalimu, yani yale matusi ni moja katika shedo za dunia. Naona mwanamke anajipamba kwa shedo zile, anaweka sio lipstick, basi katika shedo za dunia matusi lazima utukanwe. Ukiwa kiongozi sawa, ulikuwa wa kinchi wa kiserikali, ukiwa kiongozi wa dini hujawahi tukanwa, huna unachofanya. Kama hujatukanwa wewe unatuyayusha, huna unalofanya, miyayusho. Kwa sababu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiyo somo. Kwa kazi aliyoifanya alitukanwa, maana yake yale matusi yalikwenda kumfichua ni mtu wa namna gani. Hakuwa maki, hakuwasomea watu albadiri, hakuwakimbia. Alichokifanya aliwaombea dua wanyoke. Buswiri alisemaje?
Faqa nabiyina fi khalqin wa fi khuluqin lam yudanuhu fi ilmin wala karami. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwapiku si watu wa kawaida, mpaka mitume wenzake aliwapiku. Fi khalqin, katika muonekano, ile appearance yake akionekana, Mtume hakuwa mnuni mnuni. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati wote alikipenda kutabasamu, anacheka na wakubwa na wadogo, anazungumza na wakubwa na wadogo, anacheka na wanaojiweza na maskini, kama anavyosema al-Imamu Jaafar al-Barzanji kule katika Shadida. Asante bwana. Alisema wayuhibbu al-fuqaraa wal-masakina wayajlisu ma'ahum wayaudu mardahum wayushayyi'u janaizahum wala yahqiru faqiran adfa'ahu alfaqru ashwahu. Huyo ndio Mtume Muhammad. Kazi yake alikuwa yuhibbu almasakin wa yuhibbu alfuqaraa walmasakin, wale wenye hali hohe hahe mbaya kupitiliza, Mtume alikuwapenda sana. Na wale ambao wana hali ya kawaida kidogo, maskini maskini, pia alikuwa anawapenda. Lakini si hivyo, hakuwa mbinafsi kwa sababu ye Mtume wayajlisu maahum, Mtume alikuwa anakaa na watu wasiojiweza. Wewe ukiwa kiongozi usikae na viongozi wenzio, toka nenda katika jamii, kakae na watu. Ukiwa shekhe usije ukakaa na mashekhe wenzio tu, nenda kakae na hao mabarobaro wacheza mpira huko, nao wanaitaka dini hao. Usipokaa nao nani atawaambia dini? Mtume alikuwa yajlisu maahum, lakini pia wayaudu mardahum, hata mmoja akiumwa Mtume alikuwa ananyanyua mguu kwenda kuwatambua hali, wajionaje, kesha anawaombea dua. Tena wayushayyi'u janaizahum, Bwana Mtume mmoja ikitokea kaondokewa kafiliwa na ndugu yake, Bwana Mtume ilikuwa anakwenda kusindikiza jeneza, anakwenda kuzika na yeye. Lakini wala yahqiru faqiran, Mtume alikuwa hamdharau asiye na kitu, kwa sababu hana kitu. Hata ukapewa salamu mkono unampa mtu kwenye ncha za vidole, si uungwana. Mtume wala yahqiru faqiran, yule ambaye adqahu au adfahu alfaqru. Mwingine nafika wakati ule urofa umempiga, yuko nyaku nyaku, ana ndala ya bluu kulia, kushoto nyekundu, lakini bado Mtume alikuwa naye. Ndio maana watu wanatoa vyao jamani, kuandaa kwa ajili ya Bwana Mtume. We nyumba yako unalala na mkeo na watoto wako unaipendezesha, inapendeza. Vipi kwenye jambo la Mtume pasipendeze? We unachukia mahala pamependeza kwa sababu anatajwa Mtume? Watu wanapendezesha mahala kwenye mambo yao tu, wamepata kombe, wanapamba, wanashangilia kombe lao. Vipi kuna kombe kubwa kuzidi kombe Waislamu kuletewa Bwana Mtume? Si ndio kitu cha kushangiliwa? Unataka umshangilie nani kama si Bwana Mtume Muhammad? Mie Mdengereko kwetu Rufiji uko bara, lakini kwa sababu ya dini hii na ujio wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam nimekutana na kila makabila ya watu. Na hapa leo tuna Wasukuma hapa wapo, kuna Wa hapa, kuna Wamanyema hapa, kuna makabila mengine na imani hata muyajui, na Wagogo wamo, wote wamekusanywa na la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Mpaka mie nawaambia kila siku nimepata zali, nimeoa Mpemba. Dini tu, sio kazi rahisi Mpemba kukupa mtoto wake. Mpemba haikuwa kazi rahisi, lakini dini imewalainisha wenyewe. Chukua na vinjali na visheti, katlesi nini. Uislamu huu. Nimekaa na watu mbalimbali wakati nipo pale kwetu Kibanda Maiti, nimekaa huku mie wakati nasoma Kibanda Maiti pale kwetu, nimejuana na watu mdogo mdogo mpaka wakawa rafiki zangu, wengine washakufa, lakini ni dini. Nisiwachoshe ndugu zangu katika imani. Kama mmekuja kwenye jambo la Bwana Mtume hili, basi nendeni katika mengine na mengine na mengine.
Kama mmependeza kwa ajili ya Bwana Mtume, endeleeni kupendeza kwa ajili ya mengine na mengine kwingine kwa ajili ya Bwana Mtume. Mheshimiwa mkuu wa mkoa akikuita pale, utatafuta nguo nzuri kabisa. Kakuita mheshimiwa mkuu wa mkoa ofisini kwake. Wewe inakuwaje? Unaitwa kwa ajili ya Mtume, unachukua rapurapu unaweka mwilini. Unaitwa kwa Mtume. Lakini ukiitwa bwana mheshimiwa waziri kakwambia ninakuomba kesho Sheikh Samiri ninakuhitaji, utatafuta kijuba kitanyoshwa mara 7. Na pengine unakaa mbele ya kioo unasema hiki sio, hiki hakitoshi, unavua unavaa kingine. Vijuba 7. Lakini umekuja kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, pengine hata mswaki hujapiga, kuoga hujaoga, yani shida. Ndugu zangu, tujitoe kwa ajili ya Bwana Mtume, tuungane kwa ajili ya Bwana Mtume, tupendane kwa ajili ya Mtume, tusaidiane kwa ajili ya Bwana Mtume. Uso wako unavyotabasamu na moyo wako ukunjuke kwa ndugu yako aliyoko kulia, kushoto, wa mbele yako na wa nyuma yako. Leo nimealikwa na mimi katika maulidi hii, basi maana yake na wewe waalike na wengine, tuzidi kujuana. Uislamu umetufanya tujuane sana. Haikuwa kazi rahisi na rafiki yangu Sheikh Samiri huyu sio Mzanzibari mwenzetu, Muhindi, lakini mpaka tumejuana naye kwa sababu ya nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana tupo naye, asije akasema mtu hapa sio kwenu, kwake wapi? Huku kote kwetu sisi Waislamu tunatamba na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukisikia watu wanapiga vita ubinafsi, basi kiumbe wa kwanza kupiga ubinafsi ni nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sijui uhuru wa nini wa kwanza yani kila kitu. Kwa hiyo twendeni tuwe pamoja. Allah aturehemu, atufungulie maisha yetu, atuondolee mazito, atutengenezee ya kwetu, azitengeneze nyoyo zetu na nyoyo za familia zetu kwa baraka ya swala za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kesho siku ya Kiyama tufufuke naye Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini mwisho namuomba Mwenyezi Mungu, tukitawasal kwa sala na salamu za Bwana Mtume, atutengenezee amani na utulivu katika nchi yetu, na uchaguzi upite salama salmini, na wale wenye dhamira mbaya Allah awatazame kwa jicho la huruma, azibadilishe nyoyo zao ziwe zinatamani mema na amani na utulivu katika nchi yetu. Lakini pia Mungu azitupilie mbali dhamira zao, tuvuke salama. Hadha wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.